Mtazamaji wa MwanaHALISI, mimi ni Kelvin Nyorobi na hapa nimekutana na mwalimu wa Pendo Njau ambaye ni referee mkubwa sana wa kike hapa Tanzania, la Afrika Mashariki, lakini pia na Afrika kwa ujumla, aliyejizolea umaarufu mkubwa sana kwenye ulingo wa ngumi. Aise, bila shaka natamani mtazamaji anatamani kukufahamu kwa majina kamili kabisa.
Naitwa Joseph Faraja Magnifico.
Okay. Umekuwa ni mwalimu wa Pendo Njau kwa muda gani baada ya kumpokea Kaseba?
Tumekuwa naye muda mrefu kidogo sasa hivi hapa. Sema kuna in and out kwa sababu inabidi aende kwenye mapambano achezeshe, kwa anakuwa na hizo in and outs. Akiwa free ambapo hana mapambano katikati hapa unakuta kwamba tunafanya muda mrefu sana. Akiwa amebanwa kidogo kama hivyo inabidi apumzike. Kwa mfano ametoka kwenye pambano karibia wiki 2-3 hatujafanya mazoezi. Kama angekuwa mengine maana yake tena angebidi apumzike kidogo arudi tena. Kwa hiyo hivyo tunakuwa na in and out, lakini tumekuwa naye muda mrefu kidogo hapa.
Sawa. Pendo Njau unamuonaje hasa kwenye shughuli zake ambazo anazifanya na uimara wake alionao kwenye ngumi?
Kwenye upande wa ngumi kama mchezaji, na tunafanya naye mazoezi mara nyingi sana, ni bado mchezaji mzuri, japo yeye anasema bwana, mimi siwezi kurudi tena ulingoni. Labda kama hivyo anaweza akafanya kwa ajili ya hisani na nini, lakini mimi namuona bado ana nguvu ya kurudi ulingoni kama ataamua kurudi. Ni mtu mmoja mzuri sana bado ulingoni, ukiangalia na wanawake ambao wapo bado wanapigana. Ukimwangalia kama referee, nafikiri ndio referee bora zaidi katika marefari wote, ukiwacha tu kwamba referee wa kike, lakini ni referee bora zaidi, anasimama kwenye misingi ya referee. Kwenye kupendelea kwake, sijui kama nishakuwa na pambano ambalo yeye amependelea au ametoka nje ya mstari wa referee. Anajaribu kusimama na anajaribu kuendana na anakuwa na chemistry na wale wapiganaji ulingoni. Yeah. Kwa hiyo ni mtu mmoja mzuri sana katika upande wake huu sasa hivi ambao anaufanyia kazi.
Sawa. Wewe ukiwa kama mwalimu, bila shaka uko naye kwa muda mrefu sana. Kuna kipi ambacho Watanzania hawakijui kutoka kwa Pendo?
Mshikaji sana. Yuko poa sana, yuko cha kwanza, cha pili ni ukiacha title yake kama vile kwamba ameshakuwa bingwa, ukiacha title yake kama ni referee mzuri zaidi, anajifunza, anajiko tayari kujifunza saa zote. Yaani ana discipline ya kujifunza. Unajua ukikutana na mtu ambaye tayari ana jina, ukikutana na mtu ambaye tayari kashafanya vitu vingine, inakuwa ni ngumu kidogo kuwa na nidhamu. Lakini kwa Pendo ni mtu mmoja tofauti, ana nidhamu ya hali ya juu. On time kwanza, yuko on time saa zote. Bwana njoo saa 2 let's say, atakuja saa 2. Njoo saa 3 atakuja saa 3. Bwana nitachelewa kidogo, tunaomba, anakuambia mapema kabla hata mambo muda hujaenda, atakwambia bwana nachelewa leo. Kwa hiyo ana vitu hivyo hivyo ndio nafikiri watu wengi labda hawezi kuvijua kwake. Yes, discipline kubwa sana na mshikaji sana. Yes.
Wewe pia ni mwalimu, kuna changamoto gani hasa za kufundisha ngumi wanawake tofauti na wanaume?
Wanawake wanafikiria kwamba ngumi ni kwa ajili ya wanaume sana. Kwa wanafikiria kwamba nikianza kujifunza ngumi nitaanza kuwa na fiziki ya kiume. Nikianza kujifunza ngumi nitapigwa ngumi, nitaharibika uso, nitakuwa mbaya. Hiyo inatokea, ni ajali kama ajali nyingine, lakini unaweza kumwangalia kwa mfano Pendo mwenyewe ameshapigana bado uso wake uko vile vile. Dada mzuri tu bado. Changamoto nyingine ni katika familia zetu, either ni kama ameolewa au yuko bado nyumbani. Pia tunaangalia hivyo hivyo kwamba mwanamke aende kupigana, hii haiko vizuri sana, mwanamke hatakiwi kupigana. Lakini ni mchezo kama michezo mingine ambao mwanamke anacheza. Hizo ni changamoto kubwa zaidi nyumbani, lakini pia wanawake wenyewe jinsi wanavyofikiria kwamba ngumi ni kwa ajili ya wanaume tu.
Sawa sawa. Tunaona wapiganaji wa ngumi sasa hivi wanalipwa na wanapata kipato kizuri tu. Ninyi walimu, na inawezekana ukanijibu au usinijibu, kipato chako unakipataje hasa ukiwa kama mwalimu? Nani anakulipa?
Okay. Kwa sababu mimi hapa ni fitness trainer pamoja na mwalimu wa ngumi. Upande wa ngumi anayekulipa zaidi ni yule ambaye unamtrain, lakini kwa wachezaji wetu ambao ni kwa mfano nao trainer hapa, wengi hawana uwezo wa kukulipa. Hawana uwezo wa kukulipa. Kwa hiyo saa nyingine unafanya tu kwa sababu unaweza ukafanya nao. Ni kwa sababu saa nyingine kitu ambacho unakipenda, lakini sijui kama kuna mwalimu ambaye analipwa vizuri sana namna hiyo. Labda walimu wanaonewa zaidi.
Kwa nini asiwe na uwezo wa kukulipa wakati unamtrain na anakwenda ulingoni na analipwa?
Okay, kwanza wachezaji wengi ambao wanapenda ngumi, kwa mfano wanaoanza au tayari ambao nani, sio watu ambao tayari wana flow nzuri ya hela, ya pesa, unajua. Kwa hiyo hata pesa anaoipata saa nyingine ni hao kawaida kabisa. Tusongelee hao ambao wakina Mwakinyo na nani, hao tayari wana flow nzuri. Hao wengine bado kabisa. Kwa hiyo unakuta sehemu kubwa unafanyia mapenzi zaidi. Labda baadaye, kwa sababu sasa hivi unaona ngumi zinakuwa, inaonekana sasa ni sehemu ambayo watu wanaweza wakaingiza hela zaidi. Nafikiri labda walimu pia wataanza kuangaliwa zaidi, kwa sababu ndio watu wanaomfanya huyo mtu aonekane. Unakaa nyuma, unamwangalia, unamfanya hivi, unamtengeneza mpaka anakuwa vile. Anafika ulingoni, anafanya mambo ya ajabu, anawekewa hela, si ndio? Kwa hiyo baadaye labda katika kipindi hiki ambacho tunaona kama mimi naweza nikakita kipindi cha mpito ambacho tunaenda sehemu nzuri zaidi, nafikiri walimu wataonekana vizuri zaidi.
Okay, wewe ukiwa kama mwakilishi wa walimu sasa, zungumza na shirikisho la ngumi hapa Tanzania kuhusiana na maslahi ya walimu.
Mimi nafikiri waangalie tu maslahi, waangalie kwamba wanaweza wakatengeneza mazingira mazuri kiasi gani kwa ajili ya mazingira mazuri kiasi gani kwa ajili ya walimu. Waweza kuwatengenezea labda mazingira, kwa mfano mikataba kama hivyo. Waone mikataba, unaona wapiganaji wanapoingia, mabondia wanapoingia ulingoni lazima ana makubaliano. Basi wanaweza wakaangalia namna gani wanaweza wakatengeneza mazingira ambayo walimu pia wataangaliwa, labda kwenye percentage nzuri zaidi ya labda bondia akiingia ulingoni na kadhalika. Lakini waangalie tu mazingira ambayo wanaweza wakawatengenezea walimu waweze kufaidika na wanachokifanya. Mimi naweza nikaangalia walimu wengine tofauti, unaona kabisa huyu mwalimu ni mzuri sana, amefanya kazi kubwa sana kwa mabondia wengi wakubwa, lakini naona kama vile hapa sikuwa hapo alipo. Yeah. Kwa nafikiri waangalie tu hilo. Yeah.
Sawa. Nikupe nafasi sasa ya kuzungumza na vijana, kuzungumza na mabondia ili pengine una neno gani ambalo unaweza ukawaambia.
Nidhamu ya mazoezi, na nidhamu isiishie hapo tu ukiwa mazoezini, nidhamu ukiwa nyumbani, nidhamu ukiwa mtaani, nidhamu ukiwa na mtu yote yule ambaye anahusika na asiyehusika na unachokifanya. Kwa sababu nachokiona kwa sehemu kubwa zaidi mabondia wengi ni wazuri, lakini professionalism, tuna mabondia professional, ita professional, lakini kuna shida kuwa professional. Unakuwa na ukiwa mlevi wewe sio professional. Una mapambano miezi mitatu ijayo, miezi minne ijayo, miezi sita ijayo, unakunywa pombe, sio professional. Unashindwa kupumzika, sio professional. Unaenda mazoezi wiki mbili, mwezi mmoja kabla ya pambano, wewe sio professional. Utakuwa tu na leseni ya professional, unajulikana kwamba ni professional, lakini hiyo hakuna professional hapo. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kikubwa zaidi ambacho kinaweza kikafanya hata industry ya boxing iwe nzuri zaidi ni kuwa na discipline ya kutosha. Kuanzia mazoezini, mtaani ulipo, nyumbani, na sehemu zote uwe professional. Yani uhakikishe kwamba una zile nidhamu ambazo tunaziona kwa mabondia wa kimataifa ndo tuwe nazo huku. Ndo ambacho tunakosa zaidi. Siwezi vitu vingine hivi ni vya kawaida, lakini kitu kikubwa zaidi ambacho mimi binafsi natamani kukiona kwa mabondia wengi zaidi wa Tanzania niko wawe na discipline ya kutosha. Yes.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.